Thank you for watching Global TV. I go by the name Judat from Global TV and I would love to say this. Leo kwenye entertainment news feed yangu basi nina story tatu. Moja ni kutoka nchini Tanzania 255 ambapo kidogo imeconnect na kule Kenya 254. Lakini inayofuata ni kutoka Tanzania, kumuongelea Mtanzania anayeendelea kuipaisha bendera yetu kuelekea kule Uingereza, si mwingine bali ni Bwana Ali Samatta. Lakini at the same time nitazungumzia kuhusu kifo cha marehemu Kobe Bryant. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa maarufu sana duniani and I really didn't know kwamba watu wanampenda kiasi hiki. Wanakwambia hujafa hujaumbika, hujafa hujasifiwa. What I'm gonna say, then stay tuned uendelee kuisikiliza na kuangalia news feed ya leo. Okay, as I first said, story yangu ya kwanza inatoka Tanzania. Hapa ninamzungumzia African Boy Jux, ambapo Jux bwana pamoja na mpenzi wake Nnaika. Actually I can say ex-girlfriend. Hii ni baada ya mwanadada huyo kupost kupitia Insta story yake na kusema kwamba ask me a question. Na moja kati ya fans wake wakaweza kumuuliza, are you together with Jux? Naye akaweza kujibu no. Hali ambayo imeweza kutuacha katika sintofahamu. Kwani siku kadhaa hivi inasemekana kwamba Jux pamoja na mwanadada mwanamitindo mfanya biashara maarufu kutoka kule Kenya Huddah Monroe walionekana wakiwa pamoja sehemu moja, lakini wao kama wao hawakuweza kulizungumzia hilo. Lakini kama ambavyo tunajua wabongo hatushindi kitu, watu wakaamua kuweka connection ya sehemu ambapo ipo Jux, sehemu ambayo yuko Huddah, na kuweza kuonyesha kabisa tukio kwamba hawa wanataka kutuambia vitu gani. Na baada ya Nnaika kusema kwamba she and he are not together anymore, kama hujui kusoma hata picha uoni. Aha, Waswahili wanakwambia utaachana tu. We are not happy for them to break up and at the same time hatujui. Probably labda Jux anaamua kufanya video na video queen wake anaweza akawa Huddah. We don't know what is under the carpet. Lakini at the same time tunatamani sana maisha yao yasiwe hivyo kwamba wanakuwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha mahusiano yao. Sometimes it is best and better kuweka kila kitu kikawa siri, kwa sababu kitu ambacho adui yako hakifahamu hawezi kukiataka. Okay, secondly, as I said, I'm going to speak about Mbwana Ali Samatta. Mbwana Ali Samatta bwana, I really did not know kama kijana huyu anapendwa kiasi hiki. Kwa umri wa miaka 27 tu ameweza kujipatia umaarufu mkubwa sana. Hii ni baada ya yeye kutokea kule ambako alikuwa ametoka. Kwanza alianzia Mbagala Market, baada ya hapo akaenda Simba. Alivyotoka Simba akaenda TP Mazembe. Baada ya TP Mazembe akaenda KRC Genk kule Ubelgiji, na sasa yuko Aston Villa. Na juzi kati hapa aliweza kusaini mkataba wa pauni milioni 8.5 sawa na shilingi bilioni 30 pesa za Kitanzania, hali ambayo nobody really expected. Kwa siku unalipwa mshahara wa shilingi milioni 21, something that is so big and so wonderful. Lakini vile vile nikujuze kwamba jana Watanzania wengi macho yetu yalikuwa kule saa 4 dakika 45 saa za Afrika Mashariki hizi. Mimi kama mimi, I did not sleep. I wanted to see Samatta on the football ground playing and I was like, oh my God, I really want to see this man. How is he going to do that? Lakini kwa wakati mwingine niweza kujua kwamba ni kweli watu wanamfuatilia, kwani mpira ulivyokuwa live watu waliendelea kucomment we want to see Samatta hata kabla mechi haijaanza. Ni kwa jinsi gani ambavyo wao hawaangalii Aston Villa, wanasubiri Samatta acheze. Nikujuze kwamba watu wanakuambia from zero to hero. Samatta was a nobody, lakini sasa hivi he is somebody. Lakini at the same time ameendelea kutushukuru, kwani baada ya kusign aliweza kuandika caption na kusema kwamba anashukuru Watanzania kwa sala zao. Hii iwe funzo, si kwa wanamichezo wa mpira tu, kwa msanii au kwa yoyote ambaye unaona kwamba I cannot do this, trust me, you can do this. Kani Samatta ni moja kati ya watu ambao alianzia chini, lakini sasa hivi he is flying colors. Lakini at the same time baada ya hapo alionekana akila chakula cha usiku, ana meza ikiwa ina pamba pamba hivi na mavyakula. Lakini vile vile alikuwa msanii kutoka Tanzania Harmonize, and people asked amefikaje pale. Lakini baada ya mechi Samatta alionekana kama kidogo amepata crack ya mguu and he was kind of shaking while walking, and wengine wakaamua kuuliza anaendeleaje, mguu wake umekaaje, how did this happen and sort of things like that. So saying, Mbwana Ali Samatta, we love you so much. You have our prayers. Lakini at the same time we wish nothing but the best kwako. Kama ambavyo tumeweza kuona mechi ya jana, Aston Villa waliibuka na ushindi wa mabao 2 na Leicester City walitoka na bao 1. Wishing you nothing but the best.
Okay, kwa kufunga kabisa, as I once said, hapa nitamzungumzia Kobe Bryant aliyezaliwa Agosti 23 mwaka 1978 na kututoka Januari 26 mwaka 2020. Kwa nchini Marekani ilikuwa ni kama saa 4 hivi, lakini kwetu ilikuwa ni kama mida ya saa 6 and sort of things like that, na ni habari ambayo ilishtua wengi. Kwani mchezaji huyu ambaye aliweza kujipatia umaarufu wa kuichezea Los Angeles Lakers kwa takriban miaka 20 hivi, aliweza kufunga mabao mengi, lakini at the same time ni moja kati ya watu ambao alikuwa ana pull people ambao wako chini yake. Okay, nikujuze kwamba amefariki dunia na mtoto wake kipenzi Gianna Bryant maarufu kama Gigi, ambaye alikuwa na umri wa miaka 13. These two really loved each other. Wherever you could see Kobe, you could also see his daughter. Lakini at the same time he was one among those favorites because he really used to love his family. His wife Vanessa, my sincere condolences to you. I really know it is so hard losing a husband and a child at the same day, and it just happened out of blue. You really waited for them from there, kwa sababu inasemekana kwamba walikuwa wamekwenda Mamba Academy kwa ajili ya kupasha mwili na kucheza mazoezi and sort of things like that. Na katika ndege hiyo walikuwa takriban watu 9, rafiki yake Gianna na familia yake, lakini vile vile aliyekuwa anaendesha ndege hiyo, yani rubani, wote walifariki papo hapo. Ni msiba mkubwa, ni msiba mzito ambao umeweza kugusa mioyo ya watu wengi, akiwemo rais mstaafu wa Marekani Barack Obama, the president ambaye sasa hivi yupo huko, si mwingine bali ni Trump, naye aliweza kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ameguswa. Wasanii mbalimbali wakiwemo Rihanna, we also have Justin Bieber, waliweza kutoa salamu zao za rambirambi, lakini si hao tu, wengi kina J Lo, kina Jay-Z, kina Beyonce, kina Kim Kardashian and all over the world waliweza kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wameguswa. Na kutoka nchini Tanzania nao tumeona wengi wakitoa yale ya moyoni, Vanessa Mdee, Shilole, vile vile wengine waliweza kusema kwamba hakuna anayejua kesho, akiwemo Shilole. Tuishi kwa watu vizuri, tusiringe, tusijisikie, kwa sababu hakuna mtu anayejua siku wala saa ambayo Mwenyezi Mungu atachukua pumzi yake. Hii iwe funzo kwa wengine kuwapenda wazazi wao, lakini at the same time kuwapenda watoto wao. Lakini last but not least ni kushukuru kwa yale yote ambayo unapitia kwa wakati huo, kwani Kobe Bryant has taught us a lesson kwamba you should always believe in your goals, ambitions, lakini vile vile usimame pale ambapo unaamini wewe kwamba the world will see colors on you. LeBron James aliweza kutoa jinsi gani ambavyo ameweza kuumia, akalia kabisa pale ambapo ameenda airport na kushuhudia kwamba aliyefariki si mwingine bali ni Kobe, na the last post ambayo aliweza kuipost ni ya kwake yeye pamoja na Kobe. Kobe aliweza kuposti yeye pamoja na LeBron. So saying I am sorry for the family, sorry for whoever ambaye ameweza kupoteza baba, ameweza kupoteza mtoto, ameweza kupoteza mume. I wish them nothing but the best on this life. Mwenyezi Mungu ni wetu sote na everything happens for a reason. Kufikia hapo kwenye international stories zangu za newsfeed, I have nothing to add. I go by the name Judas. If you have not subscribed to our channels, please do so for you to get any updates that is all over the world. Facebook and Instagram is Global Publishers, Twitter is Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I love you all. Thank you so much.